Na kwenye biashara, serikali imesimamisha shughuli zote za uchimbaji madini za kampuni ya Tata Chemicals Magadi Limited kutokana na kile ambacho Waziri wa Madini Hassan Joho alikitaja kuwa kushindwa kuzingatia sheria na kanuni za uchimbaji madini nchini. Joho alisema shughuli za kampuni hiyo ya Tata Chemicals Magadi Limited zitasalia kusimamishwa hadi kampuni hiyo itakapofuata kikamilifu sheria ya uchimbaji madini humu nchini.
Kulingana na Wizara ya Uchimbaji Madini, majadiliano ya miaka mingi na kampuni ya Tata Chemicals Limited yamefeli kutatua maswala kadhaa muhimu yaliyobaki bila kutekelezwa, ikiwa ni pamoja na kusuluhisha malipo ya mirabaha ya upatanishi, uhaba wa thamani ya madini na mipango madhubuti ya kuongeza ubora wa bidhaa, utekelezaji dhaifu wa makubaliano ya maendeleo ya kijamii, ripoti duni ya mauzo ya nje na usambazaji wa ujuzi wa raia wa Kenya, ununuzi dhaifu katika eneo hilo na jinsi ya kutunza mazingira. Kampuni hiyo imeelekezwa kuwasilisha nyaraka kamili zinazoonyesha kuwa iliwajibika kisheria na kulipa madeni yote yaliyosalia kabla ya kurejelea shughuli za uchimbaji madini. Waziri wa uchimbaji madini Hassan Ali Joho amesema hatua hii ni sehemu ya jitihada pana za kuhakikisha rasilimali za madini ya Kenya zinatumika kwa uwajibikaji, kwa udhabiti na kwa njia inayoleta faida kubwa kiuchumi, huku zikihifadhi mazingira na kulinda maslahi ya jamii. Tata Chemicals Magadi ni mtengenezaji mkubwa wa magadi na chumvi barani Afrika. Inachimba madini katika ziwa la Magadi na kuyazalisha kuwa magadi na aina mbalimbali ya chumvi zinazotumika katika utengenezaji wa glasi na viwanda vingine.